Nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Mpenja TV kuweza kuzungumza michezo kwa pamoja. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Friends, na kama ilivyo kawaida tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kefa Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Tumeshuhudia draw ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club wakipangwa na Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutoka kule Morocco, na nimemtafuta hapa Gharib Mzinga kutoka Azam Media aweze kutuambia hawa Wydad ni wapinzani wa namna gani kwa Simba Sports Club, lakini pia na vitu vingi tunazungumza hapa kwa sababu sisi Mpenja TV kazi yetu ni kuzungumza michezo. Gharib Mzinga, kwa mara nyingine tena, uko vizuri, uko njema na uko madhubuti.
Naam.
Ni maneno matatu hayo.
Alhamdulillah, yote hayo niko fresh, niko tele bien. Yeah.
Sawa, sasa hivi tuwatizame sasa wapinzani wa Simba Sports Club, Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutoka kule Morocco.
Ni wapinzani wagumu, ni timu kubwa Afrika, ni timu powerhouse, ni Wydad ambao mabingwa watetezi wa hii michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita, wanainyanyasa Ahali walivyotaka wao pale Mohamed wa tano Morocco. Kwa hiyo ni mfupa ambao Simba kwake ni mgumu, sio ni mfupa mgumu, lakini anaweza akaula, yani inawezekana kuula, ila lazima tuseme ukweli kwa ni mfupa mgumu, na hiyo ni fact, sio opinion. Unajua kuna opinion na fact, eh? Hiyo ni fact, na fact hii naitetea kwenye hoja mbili. Mara ya kwanza naitetea kwenye wasifu wa Wydad. Leo tunapozungumza klabu zenye hadhi ya nyota tano Afrika, zile mi powerhouse clubs. Unajua kuna giants afu kuna powerhouse. Hii mi powerhouse. Wydad naye yuko hapo ndani, ndio godfather wa mpira wa Morocco, sio? Ni Wydad ambayo imechukua ubingwa wa CAF mara nyingi, sio? Wamechukua ubingwa wa CAF mara tatu, kwa maana ya msimu uliopita ndo msimu wa mwisho. Ni Wydad ambayo imechukua ubingwa wa Morocco mara nyingi kuliko timu yoyote, sawa. Ni Wydad ambayo msimu huu wanataka kuchukua tena ubingwa mwingine wakiwa kwenye nafasi ya pili mpaka sasa nyuma ya AS FAR Rabat. Huo ni wasifu, lakini tukija kwenye current performance ya CAF ni Wydad ambayo msimu uliopita kwanza ni mabingwa, lakini msimu huu wao wamemaliza kiswaga sana kwenye kundi lao. Kundi lao Wydad lilikuwa lina Petro Atletico de Luanda, lilikuwa lina JS Kabylie, lilikuwa lina AS Vita Club. Hizo timu nilizokutajia hapo hakuna timu dhaifu hata moja, sawa. Petro Atletico de Luanda msimu uliopita wamecheza nusu fainali ya CAF Champions League na ndo alimtoa Mamelodi Sundowns. Hawa AS Vita Club wamepotea misimu takriban mitatu minne, lakini 2018 wamecheza fainali ya Confederation Cup wakapoteza dhidi ya Raja Casablanca. Mwingine hapo ni JS Kabylie, misimu miwili nyuma wamecheza fainali ya Confederation Cup wakapoteza dhidi ya Raja Casablanca ya kina Sofiane Rahim, ya kina Ben Malango Ngita. Manake nini? Manake ni Wydad ambayo ilikuwa kwenye kundi dhidi ya majiant wengine, sawa, yuko na majiant wengine, na mind you AS Vita Club wamewahi kuchukua ubingwa wa CAF pia huko nyuma. Sasa kwenye hilo kundi sawa, unaweza kumpa nafasi Wydad ya kwenda tu inayofuata, okay fine, ataenda, lakini sio kunyanyasa kiwango kile. Ametoa sare moja, ameruhusu goli hili, karuhusu goli moja tu kwenye hilo kundi la hiyo miamba. Sio alikuwa anacheza tu nyumbani kwake, alikuwa anaenda na ugenini, karuhusu goli moja. Au ni Wydad Casablanca. Ni timu ambayo ya msimu uliopita na msimu huu inaendelea, yaani wanaendelea walipoishia kwenye msimu uliopita. Msimu uliopita ulikuwa na haya makucha, wanaendelea kuwa nayo tena katika msimu huu, lakini kama haitoshi, msimu huu naona namba zinazidi kuwa nzuri zaidi kwenye kikosi chao. Kuna mabadiliko yalifanyika, lakini wameboresha. Sambuli Junior ambaye ni striker Msenegal, amechukua nafasi ya Guy Mbenza ambaye aliondoka. Wako na Zuhairi El Motarej katika safu ya midfield, wako na Yahaya Jebrane katika safu ya midfield, wachezaji crucial ambao last season walisaidia Wydad kubeba ubingwa, sio? Benchi la ufundi limebadilika. Aliondoka Walid Regragui, kila mmoja aliamini kuwa ndo ameenda kufundisha Morocco kwenye World Cup, tukaona ikafika mpaka semi final. Ni kocha mkubwa sana, kocha bora Afrika. Lakini kocha ambaye amemleta Juan Garrido ni kocha ambaye naye ana experience kubwa na mpira wa Afrika. Ni kocha mkubwa kwanza kwa maana ya wasifu. Amewahi kufundisha Villarreal ya Hispania. Lakini akiwa hapa kwa maana ya Afrika, kumbukumbu inaonyesha mwaka 2014. Sio kumbukumbu hii niliiona mwenyewe. 2014 akiwa na Ahly walichukua ubingwa wa Confederation Cup wakiifunga Sewespor ya Ivory Coast. Si unakumbuka hiyo? Lakini mbali na hapo, mwaka 2018 amechukua ubingwa akiwa na Raja, mara hii anawafunga AS Vita Club. Hiyo juzi tu, hiyo utakumbuka. Kule 2014 jeni uko mdogo mdogo. Sasa kwenye haya mazingira ya huyu kocha na wasifu huu, na Wydad wakaona yes, anastahili kukaa kwenye benchi letu. Wydad sio kila kocha tu anamchukua kukaa pale. Uwe na vigezo vya uliwahi kufanikiwaje ndio kuchukua kwa kwenye benchi. So kwangu mimi Wydad ni powerhouse, ni klabu kubwa kiwasifu, ni klabu kubwa kwenye mazingira ya sasa hivi, kwa maana tunapozungumza leo hii ni klabu kubwa kuliko mpinzani wake kwa maana ya Simba. Yeah.
Nimeona kwenye mitandao ya kijamii huko baada ya watu tu kuwajua wapinzani wa Simba Sports Club katika robo finali kwamba ni Wydad, wengi wamekuwa kama wakipoteza matumaini na Simba Sports Club, wanasema kwamba hana safari.
Wanasema hivyo kwa sababu ya ukubwa wa Wydad. Wanaiheshimu Wydad, lakini haimaanishi kwamba Simba hana nafasi ya kumtoa Wydad. Hakuna iko kwenye mpira wa miguu. Hakuna. Simba sio timu dhaifu kwa kiwango hiko. Umeelewa? Yaani haijafikia hatua ya kusema Simba, hakuna klabu yoyote Afrika ambayo inapangiwa na Simba ukaweka 100% kwamba Simba safari yake imeishia hapa. Hakuna hiyo klabu Afrika. Yes. Mpaka ucheze naye mfunge ndo tunasema kwamba umemaliza mwendo wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni timu ambayo imejipambanua juu ya ubora wake kwenye hii michuano ya competition, kwenye michuano ya CAF, kwenye kufika hizi hatua za quarter final. Bado hawajapata nafasi ya kuingia kwenye semi-finals. Semi-finals last time kama nakumbuka vizuri ilikuwa ni mwaka 1976 74 huko nyuma zaidi. Lakini kwa miaka hivi karibuni hii generation mpya hawajafanikiwa kufika semi-final, ndio sehemu ambao wanaiota. Sasa Simba amesha attempt mara kadhaa kwenye Champions League na kwenye Confederation. Amesha attempt kwenda nusu finali, anaishia robo, anafeli. Kila akitaka kwenda anafeli kwenye robo, sio? Unajua msimu huu anakuja na mbinu gani? Maanake huyo mtu kwamba ameshajifunza, ameshajua wapi anakosea. So muda wowote kuanzia sasa anaweza akatusurprise Simba. Inawezekana ikawa ni msimu huu au unaofuata mbele, muda wowote anaweza akatusurprise kwa sababu hizi njia ameshapita sana, na kadri anavyokwenda anazidi kujifunza wapi ninakosea ili aboreshe kwenda hatua inayoenda huko mbele. Bahati nzuri anakutana na Wydad ikiwa tayari kuna test ameipata kutoka kwa Wydad. Test ambayo ameipata, unajua kwenye Afrika kuna intelijensia fulani hivi hizi timu, kuna mipango wanaitengeneza baada ya kugundua mpinzani wake unacheza na, baada ya kugundua mpinzani unacheza naye, kuna mipango inatengenezwa ili kupata test ya mpinzani. Kivipi? Kwa mfano kuna hizi mechi za Super Cup zilikuwa zinafanyika hapa. Super Cup sijui nini hizi mechi. Kuna mahusiano ya mpira wa Tanzania. Yaani unaona wale Hilal wanacheza mechi zao na Simba zile za kirafiki. Alternative opponent wao ni Yanga. Kupata testi ya Yanga tucheze na Simba. Ndio tunapata testi ya Yanga hapa. Umeelewa? Hiyo ni mipango ambayo wanaitengeneza. Sio? Hiyo ipo maeneo mengi mengi wanafanya hivyo. Yaani sio kila mtu anayekomba mechi ya kirafiki ukachukulia kawaida, watu na mipango wanaitengeneza. Kwa hiyo tayari Simba kuna testi ya Wydad amepata kwa Raja. Yaani ile testi ambayo kapewa na Raja ndio aitegemee kwa Wydad ni ile pale. Sasa alipokeaje kipigo cha Raja? Nelson Mandela, hayati, former president of Republic of South Africa, Aliwahi kuzungumza siku moja, alisema hakuna kufeli au hakuna kushindwa kwenye mapambano, either ni kushinda nishinde au nijifunze. Umeelewa? Ama yani kwake neno kushindwa hakuna, kwamba ameshindwa hakuna. Kwa hiyo Simba mechi yake dhidi ya Raja Casablanca haikuwa kushindwa, ilikuwa mawili, ashinde au ajifunze. Hakushinda, maana yake nini?
Amejifunza, na bila shaka meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alituambia wakati anashuka pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, alisema kwamba amepata funzo na aliandika pia kwenye mtandao wake wa Instagram
Kwamba amejifunza, ndo maana yake. Sasa wakati huu wanapopanga silaha zao kumwelekea Wydad, wataangalia kwa Raja waliteleza wapi, kwa nini Raja aliwafunga mabao 6-1. Umeelewa? Kwenye mechi ya kwanza ambayo ni crucial mechi iliyopigwa Benjamin Mkapa, ilikuwaje? Let's say kwamba Simba angeshinda goli 2 hapa, afu kule ndo vile 3-1, Raja ilikuwa out, si ndio? Ingekuwa ndo knockout, ingekuwa kwenye hayo mazingira, lakini mambo yalikuwa tofauti, ilikuwa ni group stage. Of course hata attempt na approaches zinakuwa tofauti, lakini sifikirii kama Simba makosa ambayo aliyafanya kwenye mechi dhidi ya Raja wanaweza karudia tena dhidi ya Wydad. Wameshajua na wanajua kabisa Simba kwamba mechi ya wao kuwapeleka semi finals ni ya hapa Benjamin Mkapa,
ambao wataanza na Wydad.
ambao wataanza na Wydad. Yes, ni hapa. Yaani mechi waimalize kwa Mkapa. Haimaanishi kwamba hawawezi kushinda Casablanca, ila tukipima asilimia ni ngumu wao kushinda Casablanca, kumfunga Wydad Casablanca. Ni kitu kigumu. Inawezekana kwenye mpira, lakini ni kitu kigumu. Lakini kusema inawezekana lazima uweke na hilo neno kwamba kwenye mpira. Lakini hapa inawezekana Wydad akafungwa bila kuweka neno kwenye mpira. Hapo Wydad inaweza akafungwa. Kwa hiyo wanatumiaje advantage ya home? Inawanufaisha vipi? Wamejifunzaje kutoka kwa Raja? Inaweza kawasaidia ile kwamba okay, tulimwanda rate mpinzani kwa Mkapa toke mtu tulituingia sana kichwani, tulikosea wapi, kitu fulani tukufanya, kitu fulani tulifanya, wapi tulikosea, itawasaidia. Kwa hiyo wamepata mpinzani ambaye kwa namna moja au nyingine ni mpinzani ambaye kama anakwenda kurahisisha njia zao za mipango za maandalizi kuliko ungepangiwa na Esperance hapa. Ili inakuja ile Esperance hapo unacheza na timu yote ya Tunisia. Hujacheza nao sababu mpira wa Tunisia tofauti na mpira wa Morocco. Angepangiwa labda Sundowns. Test ya Sundowns umeipata wapi? Haujaipata. Kwa hiyo ni Raja kacheza naye, kwa hiyo kajifunza, akipanga mpango mkakati wa bunduki yake akiwa na set kumpiga Wydad, anarifaa silaha ambayo alitumia kwenye kuendea kwa Raja ilikuwa ina changamoto gani? Risasi zilikuwa za kutosha au vipi? So nafikiri ni platform kwao kumpata Wydad ni advantage. Ingawaje ukweli uko pale pale kwamba Wydad ni bora, Wydad ni klabu kubwa na haiwezi kuwa rahisi Simba kumtoa Wydad, lakini pia haiwezi kuwa rahisi kwa kiwango hiko Wydad kumtoa Simba. Ila ukipima kwenye mzani unaona Wydad ni bora zaidi kuliko Simba. Hiyo ni fact, sio opinion. Yeah.
Unaifahamu vizuri Simba Sports Club, lakini pia unaifahamu vizuri Wydad. Simba wana makosa sehemu gani ambayo wanapaswa kurekebisha ili kuhakikisha katika huo mchezo basi wanaotumia vizuri uwanja wa nyumbani hapa Benjamin Mkapa?
Nafikiri tukiangalia kwenye mechi zao zote mbili ambazo wamezicheza, unataka kurify hizi mechi za Raja kwa sababu Raja ndo mpinzani ambaye tunaweza tukamzungumzia kwenye hilo swali. Kama Horoya ile mechi ambayo walicheza kule Conakry, Simba ilitengeneza nafasi nyingi, hawakuzitumia. Kwa hiyo tukisema matumizi ya nafasi, kuzitumia nafasi nyingi, sifikiri kama unaweza kutengeneza more chances vile ugenini dhidi ya Wydad ni kitu kigumu, au dhidi ya Raja ni kitu kigumu. Lakini mechi dhidi ya Vipers tunakumbuka zote mbili namna zilivyokuwa. Zilikuwa ni mechi ambazo Simba alizikamata kwenye matokeo na tulikuwa tunafikiria hivyo na ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo nataka kurify hizi mechi zote mbili dhidi ya Raja. Dhidi ya Raja, mechi ya hapa tofauti na mechi iliyochezwa Casablanca. Mechi ya hapa ilikuwa timu yote ilikuwa helpless. Yote, timu yote. Yaani ilikuwa icheze vizuri Simba yote. Sio eneo kwamba kitu gani wakifanya kwamba midfield ilikuwa hivi au attackers walikuwa hivi, walinzi walikuwa, timu yote ilikuwa haichezi vizuri. Walikuwa wanazunguka tu uwanjani. Unajua ile kwamba unacheza na mpinzani afu juu unakosea wapi? Hata kocha naye kwenye benchi ajui timu yangu inakosea wapi. Umeelewa? Mpinzani kakuachia, Raja alimwachia Simba cheza wewe mpira, lakini akichukua yeye mpira threat, akisogea kwenye lango lake anamletea maajabu kule langoni, sio? Kamweka chuma tatu. Mechi ile ya kwanza Ya kukosea. Sasa ukikutana na mechi kama ile, hiyo siku kama coach anao tu mikono anasema hii mechi football, mimi hii mechi nimezidiwa, hebu nitulie, if possible, hebu nipunguze idadi ya mabao kufungwa. Sasa uwezo ukapunguza idadi ya mabao kufungwa uko nyumbani, CAF competitions, unacheza nyumbani, unahitaji matokeo, useme hebu nipunguze idadi ya mabao uko nyumbani. Sasa kwa hiyo upunguze idadi ya mabao nyumbani ndio kashinda ugenini, ni kitu kigumu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Wafanye assessment. Inawezekana ikawa hawakuassess vizuri Raja, hawakujiandaa vizuri na Raja, walijiandaa tu kimazingira yao wao ya mazoezi na kadhalika, lakini kuna masuala ya kiintelijensia hawakuyafanya dhidi ya Raja, kwamba Raja na weakness wapi, wana ugumu wapi, wana nini wapi. Inawezekana kwa kufanya, nazungumzia kama fikra zangu, inawezekana kwa sababu ile game ilikuwa too much, umeelewa? Lakini kwenye mechi ya pili sasa, hii mechi ambayo ilichezwa Casablanca, Raja alikuwa amerelax, umeelewa? Lakini kwa sababu ilikuwa hamna anayetafuta kitu. Simba pia alikuwa wamerelax, hakuna anachokitafuta kitu, hamna kitu ambacho anakitafuta, lakini nilikuwa nimependa namna ambavyo alikuwa anacheza Simba. Ile mechi ya kweli ilikuwa mechi ya dhahabu sana. Simba alikuwa na press sana kwenye ile mechi. Afu just imagine Chama Clatous ana press kuanzia juu, afu akufanya mazoezi. Katoka Zambia akachelewa kuingia kwenye ile game. Yaani kaingia pale, mazoezi aliyofanya yeye ni warm up ya kuingia kwenye mechi. Kwenye mechi lakini angalia alivyokuwa na press. Walikuwa na press, nilikuwa nimependa kile ambacho wamekifanya. That's why wakamanage hata kupata bao. Umeelewa? Tukapata rekodi kwamba timu ya kwanza kutoka East African Central kufunga walau bao katika uwanja wa Mohamed wa tano kwenye hatua ya makundi ya Champions League. Ndio Simba kafanya hivyo. Inawezekana ukaona sio rekodi ya maana, lakini ndio rekodi, ndio timu zetu huwa hazifungi mabao Casablanca. Kwa hiyo Simba kafanya hivyo, kathubutu. Casablanca kapata bao pale. Maana yake alichokifanya pale tayari kipo kwenye mentality kwamba tulifanyaje ile mechi ya Casablanca? Tulipress, tulitoa jasho letu. Tulifungwa kwa sababu ya quality. Sio? Lakini pia kuna individual error, kuna makosa yalifanywa na Joash Onyango 2 times. Mi goli linafungwa lile la kwanza, anafunga Hamza. Hamza Kaba anafunga lile goli. Nilisema Joash Onyango, unamjua Hamza?
Ndicho ambacho ulizungumza.
Kwenye fikra zangu kwa we unamjua Hamza Kaba, yani sio mchezaji wa kumfanyia maskhara bwana, gari limewaka. Sio mtu wa kumfanyia maskhara kwenye box vile. Umeelewa? Kwa hiyo nilivyoona nikasema waya. Chuma kaenda kumfanyia foul nyingine kule kwenye box ule mwamba akaweka, anaongoza kwa mabao 4 kafunga Simba. Umeona? Huyo ni Hamza Kaba. Kwa hiyo ukiacha yale makosa ya mtu mmoja mmoja, collectively walikuwa na timu nzuri. Sasa kwenye mazingira ya knockout mambo yanabadilika sehemu mbili. Makosa ya mtu mmoja mmoja huenda usiyaone kwa sababu ni knockout, lakini pia Raja pengine wasingecheza vile. Ingekuwa ndio tukutoana hii, wasingecheza vile, pengine ungeona test tofauti kabisa ya kiuchezaji. So kwangu mimi wasome wapinzani wao kuja katika hii mechi. Yaani mechi iwe na maandalizi zaidi ya maandalizi. Kuja katika hii mechi, sijui na itachezwa saa 10, sijui itachezwa saa 1. Umeona? Lakini Wydad misimu miwili iliyopita nyuma walikuwa na fomu nzuri pia. Walikuwa na fomu nzuri. Nyuma ya hapo walikuwa wametoka kucheza finali ya Champions League. Ukiacha ile ya 2017 waliocheza. Lakini kilichokuja kutokea wakaenda katika hatua ya robo finali, wakavuka, wakaingia nusu. Nusu wakafungwa na Kaizer Chiefs ambaye kamfunga Simba hapa. PSL anakaribia kushuka daraja, ndo akaenda kumfunga katika hatua ya makundi, yani alifungwa katika hatua ya nusu finali. Kafungwa Wydad na Kaizer Chiefs ile ambayo tuliiona imeoza. Yeah, Wydad ya Ayub El Kaabi. Ayub El Kaabi katoka kwenye chani hapo wa moto. Wakafungwa Wydad out, hamna alitegemea. Wydad kafungwa na Kaizer. Kila mtu alijua Kaizer shughuli yao ndio imeishia pale dhidi ya Wydad. In Oruma's voice. Umeona? Lakini mambo yakawa tofauti, na Kaizer akaenda kumaliza mwendo finali dhidi ya Ahly. Kwa hiyo hakuna, yani mashabiki wa Simba hiyo hofu na unawaelewa kuwa na hiyo hofu, lakini upande wa pili haimaanishi kwamba hawawezi kufanya kitu. Hapana, wanaweza kufanya kitu na kumtoa Wydad kwenda mbele. Kituo kinachofuata mbele itakuwa ni mshindi kati ya CR Belouizdad dhidi ya Sundowns katika nusu finali.
Wanakwenda kucheza na timu fulani, wanaanza kuwa mention wachezaji, kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani, kama vile ambavyo wanasema Simba yupo Clatous Chota Chama, halafu na wengine pia wanafata huko kwa kuangalia Wydad.
Wana wachezaji wengi wazuri. Yahya Jebrane miongoni mwa wachezaji wa muda mrefu wako nao. Msimu uliopita aliwaka sana Zuhair Al-Mutarraj akafunga kwenye finali, piga bongi mwichi yule mwamba ya huyu Junior Sambu, huyu Msenegal, striker wao naye yupo na anafanya vizuri na hate yake ni mwamba kweli kweli, yani mtamuona hapa. Kwa hiyo ni Wydad ambayo ina wachezaji wengi wazuri collectively, sio mchezaji mmoja mmoja, wengi wazuri wanao. Na nimeangalia baadhi ya mechi zao ikiwemo ile ambayo walicheza 11 Novemba dhidi ya AS Vita Club, kwa walinyanyasa sana kwenye ile mechi, wanacheza kwa swaga. So lakini haimaanishi kwamba wafungiki, wanafungika. Yeah.
Kwa tunawekea nukta hapo, haimaanishi kama Wydad hawafungiki, wanafungika. Chochote kwenye mpira kinaweza kutokea, si ndivyo? Tunaweka nukta hapo.
Exactly.
Nikushukuru sana Mzinga.
Asante sana.
Ni Gharib Mzinga kutoka Azam Media. Tumezungumza naye hapa kuwatizama wapinzani wa Simba Sports Club katika robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo ni Wydad Athletic Club kutoka kule Morocco. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Vunja Bei, watengenezaji lakini pia wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Zahoro Matelefon, wakali wa kuuza simu original na za kisasa zaidi, wanapatikana Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya kwanza na ya pili. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, bila kusahau Mpenja Barbershop, wakali wa kunyoa nywele wanapatikana Tabata St Mary's.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.